Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ya nafasi hii. Ninakualika Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu wetu, wewe ni kiongozi katika neno hili. Roho Mtakatifu, umesema maneno yako ni roho, hutambulika kwa jinsi ya roho. Kwa akili zetu za kibinadamu, kwa masikio yetu ya kibinadamu, kwa usikivu wetu wa kibinadamu, hatuwezi kuyaelewa maneno yako. Tunahitaji macho ya rohoni, tunahitaji masikio ya rohoni, tuweze kulisikia neno lako kwa jinsi ya roho, ili tuweze kulielewa. Asiwepo awaye yote ambaye neno hili hatalielewa. Bwana, tuwezeshe, tusaidie kulielewa neno hili, ili tukaweze kutoka na kulitendea kazi kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Somo letu, nguvu ya mwanamke. Somo letu tunaloenda kujifunza, nguvu ya mwanamke. Nguvu ya mwanamke. Taasisi moja kule Marekani ilifanya utafiti ili kujua nguvu ya mwanamke katika kutimiza maono, malengo na ndoto alizo nazo. Katika utafiti huu ambao ulifanyika kwa wanawake wenye umri wa miaka 21 mpaka miaka 55, waligundua kwamba kati ya wanawake 10 wanaokufa ni wanawake wawili tu wanaofanikiwa kutimiza ndoto zao. Ninaposema kutimiza ndoto, kuna ndoto juu ya maisha yetu ya kimwili, lakini pia tuna ndoto juu ya utumishi wa Mungu. Kila mwanamke ambaye uko hapa, nina hakika na ninaamini kwamba iko ndoto ya kazi ya Mungu ndani yako, iko ndoto ya utumishi wa Mungu ndani yako. Lakini cha ajabu ni kwamba wanawake wengi wanakufa pasipo kufanikiwa kutimiza ndoto zao. Wengi wanakufa na huduma zao, wengi wanakufa na utumishi wao, wengi wanakufa wakiwa hawajafanya chochote ndani ya kanisa, kwenye kwaya, kwenye section, kwenye huduma za upatanisho. Leo hii Mungu amekuweka mwanamke kwenye huduma ya upatanisho, uko kwenye section. Wengine kwenye matawi yetu bado hatuna huduma za upatanisho, hatuna section, lakini uko pale kanisani, hata kama mko watatu, hata kama mko wanne, hata kama mko watano, Mungu amekuweka hapo kwa kusudi. Mungu amekuweka kwenye hiyo section kwa kusudi maalum.
Amen.
Kiko kitu Mungu amekiweka ndani yako, anahitaji mwanamke uweze kukitimiza. Lakini swali, wangapi wanatimiza? Wangapi watafanikiwa kutimiza? Hata leo tuko hapa. Mungu ameruhusu uwepo kwenye siku hii ya wanawake EBC kwa kusudi maalum na kwa kazi maalum na kwa mpango maalum.
Amen.
Hauko hapa kwa namna ya kibinadamu. Wako watu walitamani waje, wengine wameshindwa, sina nauli, wengine wameshindwa, mimi siendi huko, nitaenda mwaka mwingine. Mwaka mwingine ni mwaka mwingine. Wewe uliyepata neema ya kufika hapa, Mungu anakusudi na wewe. Wangapi wanatambua Mungu anakusudi nao?
Amen.
Wababa, wangapi tunajitambua tunakusudi na Mungu? Mungu atubariki sana. Tunaposema mwanamke, kumbuka leo tunaangalia aina ya pili ya mwanamke, lakini kuna aina ya kwanza ya mwanamke. Kibibilia mwanamke ni kanisa. Kumbuka, ndio maana ninapofundisha Sisemi na wanawake peke yao, nasema na vijana wa kiume, nasema na wababa katika jina la Yesu.
Amen.
Mbele za Mungu, mwanamke, aina ya kwanza ya mwanamke ni kanisa. Kanisa ni wababa, ni vijana wa kiume pamoja na wamama, wote mbele za Mungu ni wanawake wa Yesu. Mwambie jirani yako, wewe ni mwanamke wa Yesu. Kanisa linatajwa kuwa ni bibi harusi wa nani? Ni bibi harusi wa Kristo. Wote tumeposwa. Hebu sema nimeposwa. Sema kwa sauti, nimeposwa. Tumeposwa. Siku moja bwana harusi atakuja. Unapoona hii aina ya pili ya mwanamke ni mfano tu, lakini mwanamke halisi ni lile kanisa la Mungu. Sasa leo sifundishi huko, niko kwenye aina ya pili ya mwanamke. Na wakati tunajifunza aina hii ya pili ya mwanamke, wote kanisa lote, wa baba kwa wamama, kwa vijana, wote tunaingia humo. Haleluya.
Amen.
Wako watu wengi wanakufa pasipo kulitimiza kusudi la Mungu. Ndugu zangu, kila mmoja mwanamke, Mungu anahitaji ujitambue. Nini umekibeba ndani yako? Hakuna mwanamke mtupu kwamba hana kitu ndani. Hakuna binti kwamba hana kitu ndani. Kila mtu una kitu umekibeba. Kiko kitu umekibeba ndani yako. Na matokeo ya nje, ili uone matokeo kwenye kanisa lako, ili uone matokeo kwenye section, kwenye huduma yako, ili uone matokeo kwenye huduma yako, iwe ni uimbaji, iwe ni maombi, nguvu ya matokeo ya nje inatokana na ile nguvu uliyoibeba ndani. Nguvu ya ndani inasababisha matokeo ya nje. Tatizo ni kwamba wanawake wengi hawatambui nguvu walio nayo. Leo tutambue nguvu tulio nayo.
Amen.
Mungu anasema katika kitabu cha Waefeso sura ya 3 na mstari ule wa 20. Waefeso sura ile ya 3 mstari ule wa 20, maandiko yanasema, basi na atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mungu anaweza kutenda mambo makubwa. Mungu anaweza kutenda mambo makubwa kupitia wewe, lakini ni mpaka utambue nguvu uliyoibeba. Ni pale utakapotambua nguvu ulionayo. Tukitambua nguvu tulionayo, ndugu zangu, makanisa yatainuka, huduma zetu zitainuka, kazi ya Mungu itasonga mbele, tukitambua nguvu tulionayo. Daudi japokuwa si mwanamke, lakini kilichomfanya Daudi ampige Goliath, amuue Goliath, alifika mahali akakumbuka jinsi ambavyo ndani yake iko nguvu, jinsi ambavyo ile nguvu ilimwezesha kuua simba, kuua dubu. Alipokumbuka, hata alipokutana na Goliath, akakumbuka kwamba nguvu ile ile itamwezesha kumpiga Goliath. Tunaona jinsi ambavyo nguvu aliyokuwa ameibeba Daudi, wengine walitegemea vitu vinavyoonekana na hata wakamvunja moyo walipomwangalia kibinadamu, wakamvunja moyo, lakini kulikuwa na nguvu ndani iliyosababisha matokeo.
Amen.
Iko nguvu ndani yako, hata kama hakuna kitu ambacho utakumbuka kwamba niliwahi kufanyaje nyuma, niliwahi kufanyaje nyuma. Nataka utambue kwamba hata kama hakuna kitu unachokumbuka uliwahi kukifanya kama Daudi, muhimu tu ni kwamba kumbuka kuna nguvu umeibeba, kuna nguvu umeibeba, kuna nguvu umeibeba. Piga makofi ya shangwe na vigelegele kama unaamini kuna nguvu. Ni wewe kukumbuka. Mwambie jirani yako, kumbuka. Pamoja na vita, pamoja na mapambano, Pamoja na majaribu, pamoja na magumu, unasema mi siwezi, siwezi kutumika, siwezi kufanya hii kazi. Kazi ya Mungu ni ngumu. Mbona kanisa halieleweki? Mbona watu hawaeleweki? Mbona section haieleweki? Hii kwaya, mambo haya mi siwezi. Nataka nikwambie, unakata tamaa, unavunjika moyo, ni kwa sababu hujagundua ni nguvu gani umeibeba ndani yako. Leo ukigundua nguvu ulio nayo, oh, utainuka kwa upya na utafanya mambo makubwa kwenye huduma yako, sio tu katika maisha ya kiroho, hata katika maisha yetu ya kimwili tunaweza kusababisha mambo makubwa kutokea endapo tu tutakumbuka kwamba tumebeba kitu ndani yetu. Mungu anasema anafanya kazi na mtu anayejitambua, anafanya kazi na mtu kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yake. Ni mpaka utambue nina nguvu, ndipo Mungu anafanya kazi na wewe. Tukihitaji Mungu afanye kazi nasi, tangu leo tujitambue kwamba kuna nguvu tumeibeba. Sasa tujikumbushe baadhi ya wanawake ambao walisababisha matokeo. Oh, napokuwa natafakari wanawake mbalimbali katika maandiko, nikianza kutafakari habari za wanawake katika Biblia, nikianza kutafakari wanawake mbalimbali ambao wamesababisha matokeo kutokea, huwa nafika mbali. Nasema Mungu, nahitaji neema na mimi nisababishe matokeo. Wangapi wanatamani kusababisha matokeo duniani? Kama unatamani kusababisha matokeo ndani ya kanisa, punga mkono namna hii. Ninapotafakari wanawake wengine, sio kwa hawajaokoka, ni mataifa, lakini wanafanya mambo. Ukiangalia watu kama kina Mama Samia ni rais, ni mwanamke. Ukiangalia watu kama kina Ummy Mwalimu, fuatilia wanawake hata walio mataifa. Usiangalie mapungufu yao, wewe angalia tu yale mema, kwamba huyu ni mwanamke, anawezaje? Oh, na mimi naweza. Oh, na mimi naweza.
Amen.
Oh, na mimi naweza.
Amen.
Wako wanawake ambao tunawasoma katika maandiko, ukiacha hao ambao wako nje, walifanya mambo, leo hii hawapo, lakini tunawataja, tunawakumbuka, dunia inawazungumza.
Amen.
Unataka ukiondoka dunia ikuzungumze? Unataka ukiondoka dunia ikuzungumze?
Amen.
Siri ni kujitambua, kutambua kitu tulichokibeba. Muda usingenitosha kuangalia wanawake kadha wa kadha ambao wamefanya mambo ya ajabu na wakasababisha matokeo. Wamekufa wakiwa wameacha alama. Hawako, lakini kazi zao zinaishi. Muda usingenitosha kuangalia wanawake hao wote, lakini tutaangalia wachache. Esther. Esther aliweza. Aliwezaje? Aliwezaje? Esther alifanya mambo mengi, lakini alitumia silaha inayoitwa maombi. Maombi yalimfanya Esther aingie kwa mfalme kinyume cha utaratibu, mpaka akasababisha ushindi kwa wana wa Mungu, akasababisha ushindi kwa watoto wa Mungu, kiasi ambacho mauti iliyokuwa imeandaliwa kwa watu wa Mungu ikagairi, ikaahirishwa. Lakini ni kwa sababu tu alikuwepo huyu nabii mke Esther. Mwanamke mmoja akiwepo ndani ya kanisa, akitambua nguvu aliyonayo, ndugu zangu, anaweza akasababisha mambo makubwa. Mwanamke mmoja akiwepo kwenye huduma, kwenye kwaya, kwenye sifa, kwenye idara yoyote ndani ya kanisa, hata kama kwaya haieleweki, akipatikana mwanamke mmoja anayejua amebeba nguvu, ataleta badiliko kwenye kwaya.
Amen.
Atakuwa chachu kwenye section, atakuwa chachu kwenye huduma ya upatanisho.
Amen.
Kuna wakati mambo kwenye huduma zetu hayaendi ni kwa sababu hatujampata mtu anayetambua amebeba nguvu. Kupitia Esther, Mungu alifanya kitu. Iga mfano wa Esther. Mwanamke mmoja ukijitambua unaweza ukagairisha makusudi ya shetani kwa mchungaji wako, kwa kanisa, lakini ni mpaka ujitambue kwamba una nguvu ndani yako. Mwanamke mmoja anaweza kasababisha kanisa la Mungu kwenda vizuri, huduma kusimama kupitia mwanamke mmoja. Wachungaji, hatuhitaji wanawake wengi sana ili kazi iende. Tunahitaji tupate mwanamke mmoja ndani ya makanisa yetu anayejitambua, aliyebeba nguvu. Oh, tutaona mambo yanatokea. Mungu hafanyi kazi katika wingi, anafanya kazi, anasema nikatafuta mtu mmoja. Huyo mtu mmoja apatikane hapa leo. Huyo mtu mmoja apatikane hapa leo. Huyo mtu mmoja apatikane hapa leo. Tusikie moto unawaka Boko, tusikie moto unawaka Kibaha, tusikie moto unawaka Makondeni. Yuko mwanamke amesimama. Mfano wa pili, Mariam. Mwanamke Mariam. Mariamu aliyemzaa Yesu aliweza. Nini kilimfanya Mariamu aweze? Mariam aliliamini neno la Mungu lililoletwa kwake kupitia malaika. Ndugu zangu, haikuwa jambo rahisi, haikuwa jambo jepesi kuchukua neno lile kama lilivyo. Angalia kwa akili ya kawaida kwamba binti hajui mume. Binti anapokuwa ni bikira ni ngumu kwamba amebeba tu mimba, ni kitu cha ajabu. Mariamu hajawahi kusoma popote, hakuwahi kusikia popote kwamba mtu aliwahi kubeba mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Lakini Mariamu alipoletewa habari na malaika, utabeba mimba, utachukua mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Angalia, Mariamu hakuruhusu akili zake, hakuangalia mazingira alionayo. Sasa itakuwaje? Ndio kwanza nimechumbiwa, sasa mi hapana, mchumba wangu atanionaje? Kuna wakati Mungu anapotaka kukutumia, kubali. Nasema kubali. Kuna wakati ukianza kuangalia mazingira yanayokuzunguka utapoteza kusudi la Mungu. Ndiyo maana Mungu anasema msiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Mariamu ni mfano wa mwanamke aliyesimama kwa kuangalia visivyoonekana. Hakuwahi kusikia popote, lakini akaliamini neno. Wanawake tunapaswa kuongoza katika kuliamini neno la Mungu. Angalia, hebu tafakari. Mariam leo hii, kama Mariam angegoma kubeba mimba kwa uweza, yamkini tusingekuwepo. Nisikilize, mambo mazuri, mambo makubwa yanatokea mwanamke anapokuwepo. Haujanielewa bado? Akipatikana mwanamke anayejitambua amebeba nguvu, anasababisha mambo makubwa, mambo mazuri kutokea. Mariam kwa kukubali kubeba mimba hakutaka kubishana na malaika. Leo hii amesababisha ukombozi dunia yote. Nini kilimfanya Mariamu aweze? Aliliamini neno kama lilivyo. Mwanamke, liamini neno la Mungu. Mwanamke, mwamini Mungu. Chukua neno kama lilivyo. Chochote kile ambacho unakabiliana nacho, usiyumbe. Mwanamke si mtu anayetakiwa kuyumba, hapana. Wako wanawake anayumba mpaka kwenye imani. Mimi sababu nyingi sana. Ni kwa sababu hujatambua nguvu ulionayo. Sijimkesha, mi maombi nashindwa, mi sababu kibao kwenye kazi ya Mungu. Shida ni nini? Hujatambua nguvu ulionayo. Kuna wakati ambao tunaishi maisha tulio nayo, tuko kwenye maisha tulio nayo, mazingira tulio nayo, tuko na hali tulizo nazo, kwa sababu tu tumejisababishia wenyewe, hatujatambua nguvu tulio nayo. Maana kuna baraka haziwezi, kuna hatua na baraka za Mungu haziwezi kutujia kama hatujaenda hatua nyingine ya utumishi. Umelizika na utumishi tangu mwaka juzi, unaimba kwaya huko pale pale umekaa, unaimba sifa huko pale pale umekaa.
Ni mtoto gani anayekaa pale pale siku zote hakui? Mungu anasema tukue katika wokovu. Kila mtu anatakiwa akue. Ni askofu anatakiwa azidi kukua kiroho. Ni mchungaji anatakiwa azidi kukua kiroho. Nilivyofanya mwaka jana sivyo unavyotakiwa kufanya leo. Ni kiongozi wa section unatakiwa ukue kila siku. Kiongozi wa huduma patanisho tamani kuzidi kukua kila siku. Mwanakwaya ulivyokuwa unaimba mwaka jana, leo imba tofauti. Nini kinatukwamisha tunakaa pale pale? Kutokutambua nguvu tuliyoibeba. Hili jeshi, wanawake wa baba, vijana wa kiume, sisi ambao tuko hapa leo, kama atapatikana mtu akaamua kutambua kwamba iko nguvu ndani yangu na Mungu amesema atatenda kazi kwa kadiri ya nguvu, oh, eklesia itatapakaa kila mahali. Eklesia itatanuka. Mwanamke mwingine, mwanamke wa tatu, mwanamke mwingine wa tatu, Lois na Eunike. Lois na Eunike. Hawa waliwezaje? Lois na Eunike ni mtu na mama yake. Lois amemzaa Eunike. Eunike akamzaa Timotheo. Maandiko yanatoa ripoti katika Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Maandiko yanasema kwamba imani iliyokuwa kwa Lois ambayo ikaingia kwa Eunike, imani ile ikaenda kwa Timotheo. Watu hawa, wanawake hawa walilitimiza kusudi la Mungu, walitimiza ndoto yao ya kumwandaa mtumishi wa Mungu mkubwa tena wa kimataifa, Timotheo. Leo tunaona habari za Timotheo zikiwika, tunasoma jinsi Timotheo alivyofanya kazi, alivyomtumikia Mungu. Walikuwepo wanawake, Lois na binti yake, waliokubali kumwandaa mtumishi wa Mungu. Mwanamke, unaweza, Mungu anaweza akakutumia kuandaa kizazi cha kesho. Mwanamke, Mungu anaweza akakutumia kuandaa viongozi wa nchi wa kesho. Mungu anaweza akakutumia kumwandaa rais wa kesho, waziri wa kesho, mbunge wa kesho. Mungu anaweza akakutumia kuandaa mchungaji wa kesho, askofu wa kesho, mwinjilisti wa kesho. Mwanamke. Kwa nini waliweza? Walitambua wamebeba kitu. Ni kiongozi wa huduma patanisho section, idara yoyote umepewa nafasi, unaongoza watu. Wale watu ulio nao kwenye huduma unayoiongoza umepewa uandae. Wanawake tulioko hapa, uko kwenye idara yoyote, kwenye huduma yoyote, uko pale kuandaa wengine. Uko pale kwa ajili kupitia wewe wengine wainuke. Unapochelewa ibada unawaharibu wengine. Huwasogezi katika utumishi, katika kazi ya Mungu, bali unawaharibu. Anapokuwepo mwanamke mmoja ambaye ni mwaminifu kwa Mungu, Amesema mama Mlaki uaminifu, ni mwaminifu kwa Mungu, anatoa zaka, anawahi ibada, maombi yupo, ratiba zote yupo. Wengine wanasema yani yule mama, yani yule dada, watatamani mwenendo wako, watatamani wafanye kama unavyofanya. Vile wanavyotamani wanaweza wasikueleze, lakini ile hali tu ya kukutamani jinsi unavyofanya tayari unazidi kuwaandaa kwamba utumishi wa Mungu unatakiwa uweje, au kumwabudu Mungu, Mungu anatakiwa aabudiwe namna gani. Chochote unachokifanya ambacho kinawafanya wengine watiwe moyo kufanya vibaya, utakitolea hesabu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mtu anasema mbona na fulani anachelewaga, mbona na fulani hahudhuriagi ibada, mbona na fulani siku zingine haji, na mi leo siendi. Unawatia moyo kufanya vibaya kwa ajili ya Mungu, unaharibu watu. Sivyo alivyofanya Lois na Eunike. Walikaa kwenye nafasi yao. Tukae kwenye nafasi zetu. Tukae kwenye nafasi zetu. Mwanamke mwingine Miriam. Miriam aliweza. Aliwezaje? Nabii huyu mke Miriam, Muda usingenitosha kuangalia yote aliyoyafanya Miriam, ni mambo mengi. Miriam Mungu alimtumia tangu Musa anazaliwa. Miriam alitumiwa kwa namna ya ajabu sana. Na utaona jinsi ambavyo Mungu anatoa ripoti kwamba Miriam ni watatu, ni mtu watatu katika kusababisha ukombozi kwa wana wa Israeli. Miriam akiwa na Musa, akiwa na Haruni. Miriam anatajwa kama mtu watatu, mwanamke huyu, kusababisha ushindi kwa wana wa Israeli kutolewa Misri. Angalia kitabu cha Mika 6 mstari ule wa 4. Mika 6 mstari wa 4. Mika 6:4, maandiko yanasema, kwa maana nalikupandisha kutoka nchi ya Misri na kukukomboa utoke katika nyumba ya utumwa, nami nalipeleka Musa na Haruni na Miriam. Haleluya. Haleluya. Wanatajwa watu wangapi? Watatu. Miriam akiwa watatu, mwanamke huyu. Walikuwepo wanaume wengi, walikuwepo vijana wengi, lakini mwanamke huyu Miriam akaingia kwenye kundi la kusababisha ukombozi kwa wana wa Israeli. Hata pale ambapo akina Dathani, akina Kora walisimama kinyume cha Musa, Miriam mara nyingi anasimama anasema, msikilizeni Musa. Mwanamke unapokuwepo ndani ya kanisa, hata kama watu watampiga vita mchungaji, hata kama watu watamvunja moyo mchungaji, mwanamke unatakiwa usimame upande wa watumishi wa Mungu.
Amen.
Unatakiwa usimame upande wa watumishi wa Mungu.
Amen.
Ndivyo alivyofanya Miriam. Akipatikana mwanamke anayejua amebeba nguvu, anaweza akawa sababu ya watumishi wa Mungu kufurahia kazi ya Mungu, kufurahia utumishi. Katikati ya wanawake wengine wamejaa masengenyo, ulegevu ulegevu, wanajivutavuta. Akipatikana mwanamke mmoja ambaye anajua amebeba nguvu ndani yake, anaweza akafanya mchungaji atiwe nguvu kwamba hata wengine wote wakinisumbua, lakini huyu ni faraja yangu. Uwe wewe, uwe wewe, uwe wewe. Mwanamke mwingine, Hana. Hana aliwezaje? Hana alimwamini Mungu, akatoa maisha yake, moyo wake, hata kuutesa mwili wake kwa kufunga, kwa sababu aliliamini neno la Mungu kwamba Mungu anaweza kumpa mtoto. Mwanamke wakati wote si mtu anayetakiwa kukata tamaa kwa haraka, si mtu anayetakiwa kuvunjika moyo kwa haraka. Hana hakupata mtoto kufumba na kufumbua. Hana alivumilia. Hana alimlingana Mungu. Hakuwaza kwenda kutembea na wanaume wengine ili azae, ili abebe mimba. Hakuwaza kwamba sasa bora niache na ibada kabisa, bora niache na utumishi, mbona Mungu mwenyewe, mbona kama hanioni. Sivyo alivyofanya Hana. Alimwamini Mungu, alimtumaini Mungu. Ikapita miaka, bado aliendelea kumlingana Mungu, akijua kwamba iko siku Mungu atatenda sawa sawa na haja ya moyo wake. Mwanamke hata kama kuna jambo gumu, mwanamke hupaswi kukata tamaa. Hata kama mambo ni magumu, mwanamke hupaswi kuacha ibada, hupaswi kuacha kumtumikia Mungu, hupaswi kuacha kuifanya kazi ya Mungu. Mwanamke si mtu anayekata tamaa kirahisi. Hata wakati Yesu amekufa, waliotangulia kaburini ni kina nani? Tuseme kwa sauti basi kama tupo. Akina nani?
Wanawake.
Wanawake. Hivi leo ukisikia askofu wetu kuna jambo, mama askofu kuna jambo, au wengine watatoka nilijua tu yamempata, nilijua tu mimi mwenzangu hata kwenda siendi, nisije na mimi nikaingia kwenye matatizo bure. Nani atarudi kusema hapana, naenda kumwangalia baba, naenda kumwangalia mama, naenda kumwangalia mchungaji wangu? Ukisikia mchungaji wako kuna jambo limetokea kihuduma ama kifamilia, kiafya, Nani atakimbia kwamba hapana mchungaji wangu? Tumeshuhudia watu wengi, wachungaji wengi, pale ambapo wanapitia shida aidha za kihuduma, aidha kimaisha kawaida, huwa mara nyingi waumini wanakimbia, wanawaacha. Fuatilia. Watu akisikia mchungaji, inatokea tu pengine mchungaji Bwana amemtwaa, mchungaji kaondoka kwa baba. Pale mchungaji sasa hivi kafa, basi taenda wapi sasa? Pale sasa hivi kiongozi kahamishwa, kaacha wokovu, basi sasa hivi pale huduma imepigwa vita na sijui nani, imetolewa, siendi tena. Sasa hivi pale huduma inayumba. Wakati mchungaji anapitia kwenye msukosuko pengine wa kihuduma, anahitaji hata mtu mmoja tu asimame naye. Lakini cha ajabu, unakuta wengi wanapenda kusimama na watumishi mambo yakiwa mazuri, mambo yakiwa mabaya hayaendi. Mwenzangu, hapana. Sivyo walivyofanya kina Mariamu Magdalena. Wanaume walijifungia, lakini sio wanaume wa hapa. Haleluya!
Amen.
Walijifungia, lakini wanawake wakakumbuka alisema. Alifanya nini? Siku ya tatu, ngoja twende. Wakaenda. Ukisikia kuna jambo lolote kwa mchungaji ndani ya kanisa, usisambaratike. Hakikisha unasogea zaidi karibu na madhabahu.
Amen.
Akija mwingine anauliza, vipi walikuja leo? Walikuwepo? Ibada ilikuwaje? Na fulani alikuwepo, ibada ilikuwa nzuri, tulikuwepo. Anasema, kumbe na mimi basi Jumatano nitaenda. Basi na mimi Jumapili hii nitaenda. Lakini wako wanawake wamesimama kwa ujasiri. Simama kwa ujasiri. Simama kwa ujasiri kwa ajili ya kanisa. Simama kwa ujasiri kwa ajili ya huduma zetu.
Amen.
Oh, niseme nini? Niseme nini? Muda usingenitosha kuzidi kuangalia wanawake waliofanya mambo ya ajabu. Hebu twende tupige hatua sasa, tuangalie nguvu ya mwanamke. Tutaangalia nguvu tano za mwanamke. Tutaangalia nguvu tano za mwanamke. Nguvu ya kwanza, mwanamke anaweza kuatamia. Mwanamke anaweza kuatamia jambo hadi pale litakapochukua sura ya kukomaa. Nguvu ya kwanza ya mwanamke, mwanamke anaweza kuatamia jambo hadi pale litakapochukua sura ya kukomaa. Mwanamke, utaona jinsi ambavyo mwanamke anaweza akabeba mimba na utakaa naye, kumbe amebeba kitu ndani kimya, mpaka ile mimba ikifika labda miezi 5, miezi 6 inachomoza. Na wengine kutokana na maumbile, wengine pengine mimba inaanza miezi 7 ndio inaanza kuonekana, ndio utaanza kujua. Lakini huyu mwanamke tangu pengine wiki 2, mwezi, alishajijua amebeba nini? Amebeba nini? Mimba. Alafu anakaa kimya, anatunza, anatunza, anaatamia, anatunza mpaka miezi 9 anakuja kutoa kitu kinachoonekana. Hiyo ndio nguvu ya mwanamke. Mwanamke anaweza kuliatamia jambo kwa muda mrefu mpaka lifike mahali kuleta matokeo. Unapoona wa baba, wa mama, vijana tuko hapa wote, yuko mwanamke. Ni nguvu ya mwanamke.
Amen.
Hebu sema nguvu ya mwanamke.
Nguvu ya mwanamke.
Wababa watafundisha, wababa watahubiri, tutawaona hapa wanafanya utumishi, lakini yuko mwanamke aliyesababisha. Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Nguvu ya mwanamke. Mwanamke anaweza akaiatamia huduma. Huduma inaanza, huduma ni changa. Mwanamke mwenye nguvu ndani anaweza akawa pamoja na mchungaji kuiatamia ile huduma. Wakati wengine wanasambaratika, yeye ataiatamia huduma ile. Yuko pale, mara anaenda kushuhudia, mara anaenda kufundisha watoto wachanga, mara anaenda kufuatilia, mara anawapitia watu anawaleta kanisani, mara anafundisha masomo ya mwanzo, mara anaenda kualika, mpaka ile huduma siku Inaanza sasa, watu wanasikia sasa kuna shangwe shangwe, kuna watu wengi. Mara nyingi huwa walikuwepo wanawake walioshikamana na mchungaji. Nisikilize. Ndio maana utaona huduma nyingi changa, wa baba sio wengi. Utaona wanaoamini kwa haraka ni kina nani? Sasa muulize jirani yako, unayo hiyo sifa? Maana baba mpaka aamini aje pale kanisani, aone labda sijui, yani aone mazingira fulani hivi, ndio anaanza kuamini amini, kumbe hapa kweli, kumbe hapa kweli. Lakini mama anayejitambua, mwenye nguvu ndani, alishaamini, alikuwa anafuatana na mchungaji. Uwe wewe. Nasema uwe wewe.
Amen.
Mwanamke anaweza kaiatamia huduma mpaka wengine wanakuja baadaye, wanafurahia kuna kwaya, wanafurahia kuna hiki na kile. Hey, kanisa letu hili, kanisa letu hili. Hatusemagi tu sasa zamani ulikuwa wapi? Lakini tunajua sio wote watakuwa msingi. Nisikilize. Mungu amekuweka hapa Waluguruni, wengine kwenye matawi yetu. Mungu amekuweka uwe msingi wa kazi kubwa iliyoko mbele yetu. Nisikilize, narudia. Mungu ametuweka eklesia, iwe ni hapa makao makuu na pengine popote pale, tuko huko kama mbegu, tuwe msingi wa kazi kubwa iliyoko mbele yetu. Sio matofali yote huwa yanakuwa ya msingi. Kuna matofali mengine hayafai kuwa msingi. Sasa muulize jirani yako, wewe ni msingi? Kama wewe, yani ibada unachelewa, huonekani, haupo, maombi haupo, kuna matofali mengine yanakuja baadaye. Ili jengo lilipokuwa linajengwa, utaona matofali walioweka chini kwenye ule msingi yalikuwa imara, alafu yale yanayokuja juu, maana yale ya chini yatabeba mzigo mkubwa, yanatakiwa yawe imara. Uko tayari kubeba mzigo mkubwa? Uko tayari kubeba mzigo mkubwa? Uwe tofali imara. Unajua tofali imara linakuwaje? Tutajifunza wakati mwingine uimara wa tofali. Ili uwe tofali imara ndani ya kanisa, ubebe umati mkubwa unaokuja mbele yetu kabla Yesu hajarudi. Tunahitaji Bwana atujaze uimara. Haleluya. Kwa hiyo mwanamke anaweza akaatamia jambo, anaweza akaanzisha biashara kama tulivyojifunza. Anavumilia, anavumilia, anaiombea, anaiatamia mpaka inakuwa. Hakati tamaa kwa haraka, havunjiki moyo kwa haraka. Anaweza akaatamia kitu mwanamke mpaka kinafika, kinaleta matokeo. Bwana atupe kuatamia. Nguvu namba 2, nguvu ya ushawishi. Nguvu ya ushawishi. Kabla hatujaenda kwenda kwenye nguvu ya ushawishi, Yeremia 9:17 mpaka 19. Tusome hapo pale kwenye nguvu ya kuatamia. Tusome ili andiko Yeremia 9:17 mpaka 19. Yeremia 9:17 mpaka 19. Yeremia 9:17 mpaka mstari ule wa 19, maandiko yanasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje. Utaendelea kusoma kwa muda wako. Wanawake wenye ustadi ndio hao wanawake imara, wanawake ambao ni tofali la msingi ndani ya kanisa, wenye ustadi, wenye nguvu, wanaoweza kumlingana Mungu kwa maombi, wanaatamia kitu mpaka kinatokea. Nguvu ya ushawishi. Twende nguvu ya ushawishi. Ushawishi ni kumfanya mtu aache kitu cha kwake na kufuata kitu chako. Utaona jinsi ambavyo mwanamke anaweza akafanya ushawishi hata kubadilisha mawazo ya watu, ya mtu mwingine, na mawazo yake ndiyo yakafuatwa. Ndiyo maana mpaka sasa sehemu mbalimbali watu wanawatumia wanawake Leo hii wanawake wanatumika kuiba. Leo hii wanawake wanatumika kwenye makampuni mbalimbali. Wanawake sasa hivi wameshika kasi kubwa kutumiwa kwenye maduka makubwa. Kwa nini? Mwanamke ana nguvu ya ushawishi. Mwanamke leo hii, angalia hata makonda wa daladala sasa hivi wanakuja kwa kasi. Wengi wanakuja kwa kasi wanawake. Juzi usiku nilikuwa narudi kutoka Pugu, nikaingia kwenye gari. Sasa niko pale chini, yule konda mwanamke, bosi, bosi, twende bosi, twende bosi wangu, twende bosi wangu, kuna siti hapa. Nikasema yani kwa kelele hizi hata kama hamna siti ngoja tu niingie kwenye hili gari. Yani twende bosi, mtumishi, mtumishi, twende bosi wangu. Alafu ananiita bosi. Hata wewe si ungeingia? Nguvu ya nani? Nguvu ya nani? Sasa unaonaje ile nguvu yule mwanamke akija akaitumia kanisani, akaitumia kwenye kazi ya Mungu? Nguvu ya ushawishi. Mwanamke ukiamua kuingia hata mitaani kualika, kufuata watu, mwanamke unaaminika. Aliniambia kiongozi mmoja pale Yombo, asema mchungaji, sisi wa baba tukienda kuchangisha kadi za ujenzi, wanatuambia si waongo, wanatuambia sisi wezi, wanatuambia sisi tunataka kuwatapeli wamama wenzetu kwa sababu wao wanaaminika. Ni kweli mama, Mungu amekuamini na taifa linakuamini na jamii inakuamini. Hata ukisimama ukasema haleluya, Yesu anaokoa, utapata watu wa kukusikiliza. Mama akijitambua, mwanamke akijitambua, kuna nguvu ya ushawishi. Oh, sio hivyo tu. Tunapoenda kumalizia, naomba nguvu hizi tano niziruke. Tumesoma, tumeangalia mpaka ya nguvu ya pili. Tuangalie tufanye nini? Tufanye nini? Tufanye nini? Ziko nguvu kadha wa kadha. Labda kama unaandika kwa haraka unaweza ukaandika nguvu ya uangavu. Kuna nguvu ya uangavu, alafu kuna nguvu ya kuhamasisha. Utaandika tu vichwa hivyo kwa ufupi tu hivyo, sitatoa ufafanuzi. Nguvu ya kuhamasisha, alafu kuna nguvu ya uangavu, alafu kuna nguvu ya kujali hisia za wengine, alafu kuna nguvu ya kujali hisia za wengine. Sasa tunapoenda kumalizia somo hili, kila mwanamke hakikisha unatimiza ndoto zako. Hakikisha unalitimiza kusudi la Mungu duniani. Wako watu wamekufa. Laiti wangekuwepo wangesikia neno hili, wangedhamiria kulitimiza kusudi la Mungu. Tangu leo kurudi nyuma, umefanya nini kwa ajili ya Mungu? Mambo gani unaweza ukayaonyesha kwamba nimefanya hili hapa, nimefanya hili, nimefanya hili? Ukiondoka leo, kama Mungu anataka roho yako leo mwanamke, kwamba sasa muda wako duniani umeisha, una alama gani ya kuiacha ndani ya kanisa? Una alama gani ya kuiacha kwenye section yako? Una alama gani ya kuiacha kwenye huduma yako? Una alama gani ya kuiacha kwa mchungaji wako? Una alama gani? Yuko mama dada mmoja kule Yombo alifariki miaka mingi, nafikiri karibu miaka 8 sasa hivi au 9. Dada yule alikuwa ni mtu ambaye anapenda kumtumikia Mungu. Na alikuwa ni mtu ambaye anasoma hata hisia zangu kwa haraka sana. Nikija kama siko sawa, alikuwa anajua kwamba mama hayuko sawa. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda mchungaji, anampenda mama mchungaji. Alikuwa anakuja, analeta, anasaga juisi nyumbani kwake, analeta. Akipata kitu kizuri lazima akilete kwa mchungaji, anaanzia kwa mchungaji. Alifanya mambo mengi kwa ajili ya mchungaji, kwa ajili ya mama mchungaji. Dada yule naweza nikasema alikuwa moyo wangu hasa.
Siku moja nakumbuka akiwa anaumwa, nililia sana mbele za Mungu, nikamwambia Mungu, aliumwa akawa amepitia mapambano sana, akiwa kuna siku akawa kama amevimba, ametutumka mwili. Nikasema Mungu, nataka kumchukua huyu dada, sijaona mwingine kama huyu, hujaleta mwingine mbona kama huyu, unamuondoaje? Huwa sisahau ile siku. Unamuondoaje huyu? Sijaona, hujaleta mwingine kama huyu. Alikuwa amechukuliwa katika roho, tulimuona pale amelala, lakini katika roho alishaondoka, ila mwili ulikuwepo pale. Kumbe tayari na yeye yuko kule, anaambiwa rudi. Anasema, akana shindana, anamwambia Mungu, sirudi duniani, sirudi. Sirudi. Sirudi Mungu, imetosha, sirudi. Mungu akamwambia hurudi, mwangalie mama mchungaji wako. Anasema akaletewa picha yangu, mwangalie mama mchungaji wako anavyolia, msikilize anavyoniambia. Rudi. Akaonyeshwa upande wa pili, angalia wanavyoshangilia, wanapiga ngoma. Rudi. Yule dada, tulikuwa na mchungaji wangu, muda mchache akawa amezinduka. Tukaenda naye nyumbani kwetu, tukakaa naye kama siku mbili, ndo akawa anaelezea alikuwa wapi ule muda mfupi aliokuwa amepoteza fahamu. Dada yule tuliendelea kuishi muda mrefu ukapita mpaka tukasahau. Ilipokuja kutokea sasa amefariki, kwa sababu nilikuwa na vitu vingi mule ndani ambavyo nikiviona namuona Jeni, nikiviona tu namuona Jeni. Mpaka kesho nina kikoi kimoja ambacho alinipa, nikasema hiki acha sitakigawa, nikikiona niwe namuona Jeni. Hivi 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 wewe leo Mungu akisema anataka roho yako, mama askofu atakukumbuka kwa kipi? Mchungaji atakukumbuka kwa kipi? Askofu, mchungaji wako atakukumbuka kwa kitu gani? Utakumbukwa kwa nini? Huwa haipiti siku nisimkumbuke yule dada, utumishi wake, kumpenda Mungu kwake. Ni mtu ambaye usingemkosa ibadani, ni mtu ambaye usingemkosa kwenye maombi, na alikuwa kiongozi wa wana maombi. Ni mtu ambaye alikuwa ana karama pia ya kuona, anajulishwa kuna hatari kwa mchungaji, kuna hatari kwa kanisa, anaita watu wana maombi, njoni haraka. Hata kama ni Jumapili wametoka ibada saa 7, anasema turudi saa 10, turudi, kuna mapambano, turudi, turudi. Wataomba mpaka saa 5 za usiku. Tupate wapi mtu kama yule? Mahali hapa tupate wapi mtu kama dada huyu? Ninamwamini Mungu wapo. Ninamwamini Mungu tupo. Saizi Mungu akisema anakuita, utasema nini? Utaeleza nini? Kwamba umeacha alama gani ndani ya kanisa? Kanisa lako pale uliopo ni kiongozi, unafanya mchezo mchezo, unafanya ulegevu, unadhani kazi ni ya askofu, unadhani kazi ni ya mchungaji wako, unadhani kazi ni ya mama mchungaji wako. Yesu alipotoa agizo, enendeni, tumepewa wajibu sisi wote wa kufanya kazi. Tuhakikishe kanisa linasimama, tuhakikishe kazi ya Mungu inasimama. Mungu akitaka roho yako saizi, utasema nini? Utajitetea nini? Utaeleza nini? Tamani kutimiza ndoto zako, tamani kulitimiza kusudi la Mungu duniani katika jina la Yesu. Filipi 2:13. Wafilipi 2:13. Wafilipi sura ile ya pili mstari wa 13. Maandiko yanasema. Filipi 2:13. Maandiko yanasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu. Ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu. Ukidhamiria, Mungu anaweza akatenda kazi kubwa kupitia wewe, na ukayaona mambo makubwa, na hata kanisa likayaona mambo makubwa kupitia wewe. Eneo lingine tunapomalizia somo hili, tambua kwamba wewe ni wewe. Hebu sema mimi ni mimi. Hebu sema kwa sauti, mimi ni mimi. Wewe ni wewe. Kuna kitu Mungu amekiweka ndani yako hakipo kwa mtu mwingine, isipokuwa umekibeba wewe peke yako. Utaona hapa tuko wachungaji, tuko watumishi, lakini kila mtu ana namna yake. Wote tunatembea kwenye Biblia, kwenye misingi, lakini kila mtu ana kitu cha kwake.
Mwingine yuko kwenye eneo hili zaidi, mwingine yuko kwenye eneo hili zaidi, mwingine anafanya vizuri kwenye eneo hili zaidi. Mungu anasema sisi ni viungo. Wewe ni kiungo ndani ya kanisa. Kila mmoja, kama unavyoona mwili huu kuna viungo vingi katika mwili mmoja, na viungo vyote vinafanya kazi. Macho hayawezi yakagoma, miguu haiwezi kugoma kufanya kazi. Macho yanaiona 10,000 ile pale, ili pesa ile ije mkononi, macho yataokota? Hayawezi kuokota. Macho yakishaiona mwili unachangamka, 10,000 ile inahitajika miguu sasa. Miguu isogee, na miguu ikifika pale haiwezi kuokota ile 10,000. Miguu inahitaji mgongo ukubali kupinda, alafu tena mkono ufanye nini? Ona jinsi viungo vinavyokuwa vinashirikiana. Ndivyo lilivyo kanisa. Kila mmoja upo ndani ya kanisa kwa kusudi. Wewe ni mkono, wewe ni mguu, wewe ni macho, mwingine ni masikio. Kila mtu fanya kazi yako. Fanya kilichokuweka ndani ya kanisa. Acha kufanya mambo ambayo sio. Tufanye kazi tuliowekewa. Kuna kitu umewekewa ndani. Kama ni kuimba, imba kwa bidii. Kama ni maombi, omba kwa bidii. Kama ni kutoa, toa kwa bidii. Kama ni kutia moyo, watie moyo wengine. Kama ni kufundisha, kila mtu kile kilichoko ndani, fanya kwa bidii. Kwa nini tufanye kwa bidii? Tutimize kusudi la Mungu aliloliweka ndani yetu. Kwa sababu wewe ni wewe, na ukiondoka duniani hujafanya kitu ulichowekewa, umekizika, utadaiwa. Amen. Muda, sema muda. Sema kwa sauti, muda. Ndugu zangu, muda haujawahi kumngoja mtu. Muda haumsubiri mtu. Ndiyo maana Mungu akasema hivi, imetupasa kuitenda kazi ya Mungu maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kuitenda, kuifanya kazi. Muda nilio nao leo nisipoutumia vizuri, kesho sio yangu. Mungu anasema saa ya wokovu ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa, saa ya utumishi ni sasa, saa ya kuamka na kufanya kazi ya Mungu ni sasa, saa ya kuzaa matunda ni sasa, saa ya kusababisha matokeo kwenye nyumba ya Mungu ni sasa. Muda hautusubiri. Kama unavyoona umri, kila siku tunaongeza rekodi ya miaka, ndivyo ilivyo. Muda unazidi kwenda kasi. Kuna mambo usipoyafanya leo, kesho hutafanya. Wakati tunaanza huduma, nilikuwa nakimbia mwendo mrefu, nilikuwa nakimbia, nilikuwa na uwezo wa kukimbia mwendo dakika hata 10 mpaka nafika kanisani nikichelewa. Lakini sasa hivi siwezi kukimbia kiukweli. Nakimbia hatua fulani, ila ile mwendo mrefu hapa mpaka umbali fulani, sasa hivi siwezi kukimbia. Kwa nini? Muda. Lakini pia kitu kingine, nguvu. Sema nguvu. Nguvu ulizo nazo leo, kesho hutakuwa nazo. Tunza maneno haya, mtumishi wa Mungu. Kama hutatumia vizuri nguvu ulizo nazo leo, kesho utatamani ufanye, hutafanya. Kuna watu ni watumishi wa Mungu, ni maaskofu wazee. Hata akikaa hivi, kuna askofu mmoja anaitwa Samuel Imori. Yule askofu sasa hivi anampenda Mungu, ni mtumishi wa Mungu mzuri sana. Lakini sasa hivi hata watu wakiwa wanaimba sifa hawezi kusimama. Mkiwa mnaimba sifa yeye anakaa. Hawezi, anapiga tu makofi amekaa. Mkiwa mnaabudu ndio sasa atasimama, atanyosha mikono. Huwa natafakari mambo mengi sana. Nasema Mungu nipe neema ya kufanya leo. Sio kwamba anapenda kukaa, sio kwamba anajisikia akae. Nguvu zimezidi kwenda. Nguvu zimezidi kuondoka. Nisikilize mwana wa Mungu. Usije ukadhani nguvu ulizo nazo leo zitaendelea kukaa, zitaendelea kudumu siku zote.
Kuna wakati utatamani ukashuhudie, hutaweza. Kuna wakati utatamani usimame. Ndio maana tunaangalia hata kwenye kipindi cha sifa. Jamani, piga makofi. Mtu anapiga makofi kama anakula mlenda kila siku. Baba, hakuna kama wewe. Hata sauti hatoi. Inua mikono mwabudu Mungu. Hakuna kama wewe, hakuna wewe. Inua mikono mwabudu Mungu. Mtu anaweka mikono hapa, anaweka mikono hivi. Sasa wewe leo hii kauli mbiu yetu mwanamke binti wa nani? Ni binti wa Yesu. Hata kuinua mikono kumwabudu Mungu kububujika huwezi. Kupiga makofi unapiga makofi kama mikono isiyo imewekwa nini. Utakapofika miaka 70, miaka 60 itakuwaje? Huwezi kukimbia kuwahi ibada leo. Huwezi kukimbia kuja kukesha leo. Huwezi kukesha kesho. Tutapata watu wa kukesha hapa? Tutapata watu wa kukesha kwenye makanisa? Leo makanisa mengi yamefunga ratiba za mikesha, lakini sababu wachungaji wanafika mahali wanakata tamaa, wanaahirisha ratiba za mikesha kwa sababu ya watu. Watu hawapo, watu hawaonekani. Tufunge, anafunga mchungaji na mama mchungaji na mtu mmoja, wengine wote, na wengine ni wanawake, tupo ndani ya hilo kanisa. Tufike muda fulani, yani unakuja unavyojisikia kama bosi fulani. Una nguvu, huzitumii. Itafika wakati utatamani ufanye, hutaweza kufanya. Ndiyo maana kinachowezekana kufanya leo tufanye. Tufanye. Hata kwa habari ya maisha yetu ya kila siku. Mama Askofu Mlaki amefundisha somo la biashara. Kuna mambo, kuna biashara ambazo leo kwa nguvu ulizo nazo unaweza ukazifanya. Ukichelewa kesho hutafanya. Utatamani ufanye hizo biashara, hutafanya. Utakuwa umeshachelewa. Utakuwa na uzee mbaya. Huu ni wakati wa kukimbizana. Kama ni kufanya biashara, fanya kazi, fanya. Lakini zaidi sana injili pia inaitwa biashara. Yesu anasema fanyeni biashara hata nitakapokuja. Wangapi watafanya biashara ya injili? Huu ni wakati wa kujitoa kwa ajili ya Mungu, tukijua kwamba nguvu hizi zitafika mahali hatutaendelea kuwa nazo. Huu si wakati wa kukaa kusengenyana. Huu si wakati wa kukaa kujadiliana, umemwona fulani kavaaje. Huu si wakati wa kukaa, umemwona yule fulani anajifanya. Acha wengine wakae kwenye hayo, wewe kaa kwenye mambo ya msingi. Lakini kusudi kubwa ni ili tuweze kuacha alama duniani. Jambo hili ninaomba kanisa, tamani kuacha alama duniani. Wamama, wanawake, hata wababa, tamani kuacha alama duniani. Walikuwepo watu waliishi, leo hawako. Hawako. Hata sisi tutapita. Kuna wakati sitakuwepo, kuna wakati hutakuwepo. Lakini nitakumbukwa kwa lipi? Utakumbukwa kwa lipi? Akina Paulo wameacha alama duniani. Akina Dorcas wameacha alama. Akina Debora wameacha alama. Akina Miriam wameacha alama. Utaacha alama gani? Huu ni wakati wa kudhamiria kuacha alama. Usikubali kuvutwa shati nyuma. Usikubali kucheleweshwa na usikubali kujichelewesha. Huu ni wakati wa kuamka na kudhamiria kufanya kazi ya Mungu, kumtumikia Mungu. Mungu anasema tumtumikie. Musa anamwambia Farao. Farao anasema nendeni, lakini ng'ombe, wanyama acheni. Sikia maneno ya Musa. Musa anamwambia Farao, hapana, tutaondoka na vitu vyetu kwa sababu hatujui huko tuendako ni nini Mungu anataka tukamtumikie kwacho. Pesa ulizo nazo, mali ulizo nazo, chochote ulicho nacho, Mungu anataka umtumikie nacho. Watoto ulio nao, Mungu anataka utumike nao. Kila ulicho nacho, biashara, kazi, isiwe sababu ya wewe kushindwa kumtumikia Mungu.
Watu wengi, Jumatano siendi ibada, mimi nimebanwa na kazi. Kazi hiyo Mungu amekupa ili kusogeze katika utumishi wake zaidi. Ndoa, wengine wakiolewa tu walikuwa na wahi ibada, wanachelewa ibada. Alikuwa anatumika, hatumiki tena. Baraka zisikufanye kuacha kazi ya Mungu, kuacha utumishi wa Mungu. Baraka hizo, fedha, kazi, ndoa, biashara, vikusogeze zaidi karibu na Mungu. Huu ni wakati wa kumtumikia Mungu. Maandiko yanasema ole wangu mimi nisipoihubiri Injili. Tumewekewa ole kama tutafanya kazi. Huu ni muda wa kufanya kazi popote uliko, kila mmoja kwenye kanisa lako. Huu ni wakati wa kudhamiria kufanya kazi pamoja na wachungaji, pamoja na watumishi wa Mungu. Tufanye kazi pamoja na askofu wetu Weston Mandota. Sina mashaka na askofu wangu, sina mashaka na mama askofu wangu. Tangu nimewafahamu kwa miaka mingi, ni watumishi waliojitoa kwa ajili ya kazi. Kama tutashindwa kufanya kazi, ni sisi wenyewe. Niliwaambia hata wachungaji kule Yombo, kama tutashindwa kufanya kazi chini ya askofu huyu, hatutaweza kufanya kazi chini ya askofu mwingine yoyote. Na wafahamu baadhi ya maaskofu. Aina ya askofu tuliye naye, aina ya mama askofu tuliye nao, ni watu wanaompenda Mungu, wamejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kama kanisa tusipofanya kazi na wabeba maono wetu kwa uaminifu, sijui tutasema nini. Sijui tutasema nini. Wanapoona hatufanyi wanaugua. Wanapoona hatutendi wanaugua. Wanapoona hatufanyi kwa uaminifu wanaumia. Si kwamba wanapata faida ya kitu chochote, hapana. Furaha yao ni kuona ufalme wa Mungu unazidi kuenea, unazidi kusonga mbele. Tudhamirie. Hatuwezi kwa nguvu zetu, hatuwezi kusababisha matokeo, hatuwezi kusababisha mambo makubwa kutokea. Tunahitaji neema ya Mungu ya kufanya kazi, ya kumtumikia Mungu. Una kitu cha kutegemeza kwa askofu, tegemeza. Una kitu cha kutegemeza mama askofu, tegemeza. Kwenye kanisa lako Mungu amekubariki, una fedha, unaweza kupeleka hata sukari kwa mchungaji, peleka. Unaweza kupeleka hata chumvi kwa mchungaji, peleka. Lakini tunapata mishahara yetu, zaka hatutoi, alafu hata mshahara wenyewe tunakula wenyewe wote. Unaponunua vitu vya nyumbani kwako, huwa unakumbuka kununua hata chumvi ya mchungaji? Huwa unakumbuka kununua hata pakiti moja ya sukari upeleke kwa mchungaji? Tunajiwazia wenyewe. Tunajiwazia wenyewe na maisha yetu na matumbo yetu na familia zetu. Unataka Mungu akuguse, mguse Mungu na yeye atakugusa. Watu wanataka Mungu awaguse. Tunasahau namna gani Mungu anaweza akatugusa. Mungu, Yesu anasema, atakayewatendea moja ya wadogo hawa amenitendea mimi. Unapomwombea mchungaji, unapomwombea mama mchungaji, unapomwombea askofu, umefanya kazi ya Mungu. Unapopeleka chochote nyumbani kwa mchungaji, unapofanya chochote kwa ajili ya mchungaji na mama mchungaji na familia ya mchungaji, unafanya kwa ajili ya Mungu. Huo wote ni utumishi. Kanisa tunahitaji kuinuka, tufanye kazi. Kupata watumishi wa Mungu ambao wanahubiri neno lisilogoshiwa kama hawa ni adimu nyakati hizi za kumalizia. Wanahitaji upendo wetu, wanahitaji kulindwa na sisi kupitia maombi yetu, lakini wengi tunafanya kinyume. Mungu atusaidie. Tunahitaji neema ya Mungu iweze kutuwezesha. Inawezekana umekuwa hufanyi kazi. Maandiko yanasema atendaye kazi ya Mungu kwa ulegevu amelaaniwa. Inawezekana umekuwa mlegevu katika kazi ya Mungu. Umefanya kazi kwa ulegevu. Na kwa neno hili unasema, leo ninadhamiria kusimama upya. Leo ninadhamiria, nahitaji kuacha alama duniani. Nahitaji kuacha alama duniani kuanzia leo. Nahitaji kulitimiza kusudi la Mungu kuanzia leo. Simama mahali ulipo. Wewe ambaye unadhamiria kutimiza kusudi la Mungu, sogea hapa mbele. Wewe uliyedhamiria kulitimiza kusudi la Mungu, sogea hapa mbele. Unadhamiria kuanzia leo kwamba nitatimiza kusudi la Mungu tangu leo. Kusudi nililolibeba Kwenye kanisa langu, kwenye huduma yangu, sitakata tamaa, sitavunjika moyo, nitalitimiza. Nitahakikisha kusudi la Mungu linatimia ndani ya kanisa. Sogea hapa mbele, tusimame mistari. Tutakuwa na muda wa kuomba, na wale tunaobaki kule nyuma tutasimama kule kule. Lakini wewe ambaye unasema nahitaji kusogea kwenye madhabahu, nahitaji Bwana leo kupitia madhabahu hii, leo nijae nguvu mpya, nijae nguvu mpya ya kutenda, nijae nguvu mpya ya kusababisha matokeo. Nisikilize tunapomalizia, nisikilize kwa dakika moja. Tunawezaje kujaa nguvu? Nisikilize kwa dakika moja. Tunawezaje kujaa nguvu? Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo, Yesu anasema hivi, maandiko anasema hivi: ufalme wa Mungu unafananishwa na wanawali 10, watano wenye busara na watano wapumbavu. Wale wenye busara, maandiko yanatoa ripoti kwamba walizibeba taa zao, walibeba taa zao zikiwa na mafuta. Na wale wengine wapumbavu walibeba taa bila mafuta. Taa ni nini? Kwa nini hatuoni matokeo kwenye huduma zetu? Kwa nini hatuoni matokeo kwenye utumishi wetu? Inawezekana una taa. Taa ni neno la Mungu. Neno langu, maneno ya Mungu ni taa na mwanga. Taa ni neno la Mungu. Watu wengi wana maneno, watu wengi wana maandiko mengi, watu wengi najua Biblia, mimi najua neno Bwana, mimi najua neno, lakini hawana mafuta. Hawana mafuta. Inawezekana unajua maandiko, inawezekana unajua neno la Mungu, lakini una taa isiyokuwa na mafuta. Ndio maana ukialika watu hawaji, ukifundisha watoto wachanga hawasimame, ukienda kwenye lile kanisa lako unapofanya huduma hakuna matokeo. Una taa isiyokuwa na mafuta. Mafuta ni Roho Mtakatifu, ndiyo mafuta yetu. Roho Mtakatifu ni mafuta. Roho Mtakatifu tukimwita, inawezekana tumepungukiwa mafuta katika kuimba. Unaimba kama unafanya comedy tu, unaimba kama show, wala watu hawaguswi. Paulo na Sila waliimba, nyimbo zao zilileta badiliko, zilileta matokeo. Tofauti ya wao na sisi, tofauti ya wenzetu na sisi, tunaimba kama kasuku, tunaimba kama tunaimba kwenye dance. Namna gani tunaweza tukasababisha matokeo? Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, mafuta ya Roho Mtakatifu. Ukihubiri katika nguvu, ukiomba katika nguvu, ukiimba katika nguvu, matokeo yataonekana. Nguvu inapatikana kwa kuomba. Umekuwa ukifanya kazi ya Mungu hakuna matokeo. Umekuwa ukitamani kutumika hakuna matokeo. Lakini una taa, mafuta hakuna. Ni wakati wa kumwambia Bwana, nijaze mafuta, nijaze mafuta. Hebu inua mikono yako. Nakuhitaji Bwana. Inua mikono yako. Onyesha moyo wa kumhitaji Bwana. Onyesha moyo wa kumhitaji Bwana. Nakuhitaji Bwana. Bwana. Nakuhitaji Bwana. Oh, nitie nguvu Bwana, nitie nguvu. Imba kama mtu anahitaji kutiwa nguvu. Imba kama mtu anahitaji kujazwa mafuta. Mungu anamwangalia mtu mwenye shauku. Na nitie nguvu Bwana, nitie. Iko nguvu, iko nguvu, iko tayari kushuka kwa aliye tayari, kwa aliye tayari. Nitie nguvu Bwana. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wewe ni nguvu yetu, wewe ni nguvu yetu, wewe ni nguvu yetu.
Oh, nibadilishe Bwana, nibadili. Bwana, toesha mazoea, toesha mazoea, toesha hali ya mazoea ndani yetu, toesha hali ya mazoea ndani yetu. Nibadilishe Bwana, nibadilishe. Toesha hali ya ujuaji, toesha hali ya mazoea. Roho Mtakatifu, nibadilishe leo, nibadilishe. Oh, nakuhitaji Bwana leo, nakuhitaji unijaze, nakuhitaji unijaze nguvu, nguvu, neema ya utumishi, neema ya kuitenda kazi yako. Uniwezeshe Bwana, Tumefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, tumefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, tumemhuzunisha Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Bwana, tuwezeshe. Kila mmoja omba, mwambie Bwana, nisaidie, niwezeshe, nijaze mafuta, nijaze mafuta, nijaze mafuta. Omba kujazwa mafuta, omba kujazwa mafuta, omba kujazwa mafuta. Tumefanya kazi wenyewe, tumefanya kazi wenyewe, tumefanya kazi wenyewe. Oh, tumekuwa na taa isiyokuwa na mafuta, tumekuwa na taa isiyokuwa na mafuta. Hatukuona matokeo, hatujaona matokeo. Wakati mwingine tumelegea, tumefanya kazi kwa ulegevu. Endelea kuomba. Maombi ya mwenye haki yafaa sana, akiomba kwa bidii, akiomba kwa bidii, akiomba kwa bidii. Omba kwa bidii mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nijaze mafuta, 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 nijaze mafuta. Weka ujuaji pembeni, weka hali ya kujua maandiko pembeni. Mwambie Roho Mtakatifu, siwezi, siwezi kusababisha matokeo, siwezi kuleta matokeo bila wewe Bwana, bila neema yako Bwana. Oh, ninakuhitaji wewe. Nahitaji badiliko, nahitaji badiliko, nahitaji badiliko, nahitaji badiliko, nahitaji badiliko. Nilete matokeo kwenye huduma yangu, kwenye kanisa langu, nikasababishe matokeo, nikasababishe matokeo, nikasababishe matokeo. Oh, kwa kadiri ya nguvu, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu.